Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimempongeza mwandishi wa habari na mtangazaji wa Azam Media Faraja Sendegeya baada ya kupata tuzo ya umahiri wa uandishi wa habari kipengele cha haki za binadamu na utawala bora. Tupate taarifa zaidi.
Huu ni mwendelezo wa kile kilichojiri Juni 29 wakati waandishi saba na watayarishaji wa vipindi vya Azam Media walipopata tuzo mbalimbali za umahiri EJAT kwa mwaka 2018 zinazoratibiwa na Baraza la Habari Tanzania LHRC. Kipekee inaguswa na ushindi wa Faraja kwa kuwa wana maslahi na kipengele kilichompa ushindi cha haki za binadamu na utawala bora.
Za haki za binadamu, wavutiwe kuandika habari za haki za binadamu, kwa sababu kila kitu tunachoongea ni haki za binadamu. Ukiongea kodi ni haki za binadamu, ukiongea ardhi ni haki ya binadamu, ukiongea biashara ni haki ya binadamu ya biashara. Kwa hiyo tukasema tutie moyo watu waendelee. Kwa hiyo walivyoshinda Faraja, siku tulikuwepo na nilimkabidhi tuzo pale mbele, lakini na timu yangu tukasema tuje tumpe zawadi kuonyesha kama tumefurahi sana. Tumpe zawadi ya keki, tukate pamoja keki dakika chache, lakini pia tumemletea cheti cha kwamba tumetambua yeye kupata hiyo tuzo. Lakini pia tutakula na awadizi wengine, na nyewe atawalisha keki, basi tufurahi pamoja.
Faraja naye pamoja na mshangao huu wa ugeni wa ghafla alizungumzia kwa ufupi kipindi kilichomfanya kupata tuzo.
Sasa kuna mama mmoja aliolewa, akampenda sana mume wake. Familia ya yule mama walimpa mali, yani ardhi na kila kitu. Akaenda kwa mume akamkabidhi kila kitu mume wake. Kwa mume akaweka kwa majina ya kwake, alafu vingine akauza, vingine akawapa familia yake, alafu akatoweka. Kwa yule mama akabaki stranded, hana kitu chochote. Sasa hapa ndio nilikuwa najaribu kuangalia nguvu ya hati miliki ya kimila kwa mwanamke.
Nilijisikia vibaya tena, nilipata uchungu sana tena, yani ndo nilianza upya.
Story ilidevelop ikaenda kwenye familia ya bwana mmoja ambaye ana ndoa za mitala. Na yule bwana ni mtu mzima sana, ana wake wawili. Sasa yeye alifikiwa na wadau kuhusiana na masuala ya elimu ya kutoa haki kwa wanawake. Kwa yeye akachukua heka zake zote za mashamba akazigawa, akaandika wake zake kwa majina, lakini kila kwenye hati na yeye yumo. Anasema kwa hiyo nilihakikisha kwamba yeye anajua ana haki, lakini mimi ni mlinzi wa ile haki alionayo. Kwa hiyo mimi sina haki ya kuuza shamba na yeye hana haki ya kuliuza lile shamba. Kwa
Naona waliona furaha sana kwa sababu walikuwa wanaamini kabisa kwamba mimi hapa nimeolewa, siku moja labda nitaachana na bwana, nitafukuzwa, au akifariki bwana nitakosa haki.
Hii ni mara ya tatu Azam Media kushiriki tuzo za umahiri wa habari tangu ilipoanza kurusha maudhui ya kihabari mwaka 2014. Umahiri wa Azam Media umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka, ambapo mwaka 2016 ilipata tuzo 2, 2017 tuzo 4 na 2018 tuzo 7.
Hivyo ulikula keki eh?
Ah, sana.
Umeipata keki ile ya Faraja. Tuende sasa kuangalia katika mitandao ya kijamii mmetuandikia kitu gani.